Kwa majina naitwa Eladius Venant, lakini pia ni kiongozi wa waendesha pikipiki Kitangiri. Kwa ufupi tumeandaa mashindano kati ya Bodaboda FC na Stone FC. Zoezi hili litafanyika kesho asubuhi. Binafsi kama timu ya bodaboda tumejipanga kwa ajili ya kukabiliana na Stone FC. Tunamshukuru kwanza ndugu Angelina mbunge, ambayo shindano hili liko chini ya Angelina Foundation. Tunampongeza sana kwa kutupa ushirikiano katika mashindano haya, lakini pia michezo pia ni afya. Michezo ni elimu vile vile, lakini pia inajenga mahusiano. Kutokana na michezo hii inawezekana pia tukafahamiana na tukatengeneza mahusiano nje tena na michezo. Kukutana kwetu na makundi mengine, lengo ni kuunganisha kwanza vijana wa kata hii, lakini pia na Ilemela kwa ujumla, kwa sababu Ilemela ni yetu, tunashirikiana kuijenga, hata michezo pia tunaijenga. Lakini pia pili, lengo ni kushirikiana katika shughuli za kimaendeleo, kufahamiana na kutengeneza Ilemela yetu. Ndio maana shukrani tunasema ziende kwa mama Angelina mbunge wetu ambaye anadhamini shindano hili, Angeline Foundation. Tunamshukuru sana mama kwa kuendelea kudumisha michezo ndani ya wilaya yetu ya Ilemela.
Naitwa Masudi Shiri, ni kapteni wa timu ya waendesha pikipiki hapa Kitangiri Roundabout. Ni kwamba baada ya kupata tu taarifa ya udhamini wa pambano hili kutoka kwa mama, ni kwamba sisi tuliweza kuchukua hatua haraka sana kwa ajili ya kujipanga na mashindano haya ya mama. Tayari tulikaa kama timu kwa tumeweza kuzungumza mawili matatu na kupanga mbinu ya jinsi tutakavyoingia katika mchezo huo wa kesho, lakini pia kwa hali na mali tumejipanga kuhakikisha tunapata ushindi mkubwa dhidi ya wapinzani wetu Stone FC, na tunapenda tu kuambia kwamba ushindi utakuwa ni wa kishindo, hautakuwa ni wa goli chache, ni goli kuanzia 10 na kuendelea. Na hapo tu napenda kutoa rai kwa mdhamini wa mashindano haya ambaye ni mama yetu Angelina Foundation. Umeona kwamba aje na mipira ya kutosha dhidi ya hat-trick zitakazokuwepo kutoka katika timu yetu.
Naitwa Maiga Malegesi, kiongozi wa timu ya Stone FC. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa zetu sahihi kwamba kesho tutakuwa na game kati ya Stone FC vs Bodaboda FC. Na sisi tumejipanga vya kutosha, sababu hao ni vijana wadogo na sisi kidogo tumeshakuwa aged, vijana wangu wako mazoezi, wanaendelea na majukumu, lakini yote kwa yote kilichotuunganisha hapa ni undugu na ujamaa. Tumekuja kwa ajili ya furaha na afya. Tunapokuwa tunacheza game, afya inakuwa inaimarika na tunaongeza undugu na ujamaa. Kwa hiyo tunaongeza relationship kati yetu na watu wengine, na kuna vikundi vingi zaidi vinaweza vikajitokeza baada ya kuona game yetu ya kesho tutakavyokuwa tukiwachakaza wapinzani wetu Bodaboda FC. Sawa. Kwa hiyo rai kwetu kubwa ni kwamba vikundi vingine vinaweza vikajumuika pamoja na sisi ili kuweza kuona ni jinsi gani watu wanaweza wakajitoa kwenye kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Tunaweza kufanya kujumuika kwa pamoja kutengeneza undugu. Yote kwa yote, shukrani zote zimwendee na Angeline Foundation ambaye kidogo ameweka mkono wake wa kutudhamini sisi ili tuweze kucheketa miili yetu iweze kufanyaje, iweze kuchemka kwa ajili ya bonanza ya kesho. Kwa hiyo tunawaombeni watu wote, sawa, watakaopata hizi taarifa, walio karibu yetu, ndugu na jamaa wote, ili waweze kuangalia ni jinsi gani vijana na watu wazima ambao bado hawajawa mature enough, sawa, ili wanapokuja kuangalia hizi game waweze kuenjoy kwa pamoja. Tutakuwa na watu wengi pale watakuja kutuangalia, wakiwepo viongozi wa chama, viongozi wa serikali Na viongozi wa kijamii kwa ujumla tunawakaribisheni kwa karibu sana, ili waje waone jinsi gani Stone FC itakavyoweza kuwachakaza watu wa bodaboda FC. Sababu sisi tunaamini bodaboda kwa upepo wanaokutana nao barabarani kidogo vifua vyao vinaweza vikuwa haviwezi kuchemka dakika 90. Na sisi tuko vizuri kwa sababu tunafanya mazoezi on time, na sisi hatuna mambo mengi. Sisi kazi yetu ni kutimiza majukumu yetu na dakika 90. Mtu aondoke na goli zake 15 ili sisi mambo ya mengine yaweze kuendelea.
Naitwa Yusuf Mohamed, captain wa Stone FC. Nafikiri tunamshukuru Mungu, tuko sawa, wachezaji wangu wako vizuri na tumejiandaa vizuri kupambana na Bodaboda FC kesho. Tunakaribisha sana mashabiki zetu wa Stone FC, tunawakaribisha sana kesho Bwiru saa 3 waje watushabikie.
Kwa majina anaitwa Charles David, ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela, Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Rubara Mabula. Tumeweza kukutana na vijana wetu wakiwa wanajiandaa na jambo lao, na kama ambavyo tunafahamu kwamba Mheshimiwa mbunge wetu amekuwa ni mwanamichezo riaria, mbali na kwamba amekuwa akiendesha michuano yake kupitia vijana wetu katika kata zetu zote 19 almaarufu kama The Angel Jimbo Cup, na kwa mwaka huu tutakwenda ni mwaka wa 9 sasa tangu Mheshimiwa mbunge aingie madarakani. Lakini pia mbali na hilo, Mheshimiwa mbunge amekuwa na utaratibu wa kuhakikisha anaendelea kuunga mkono michezo katika maeneo mbalimbali kwa kadri ambavyo ameendelea kuipokea ratiba, lakini pia ameendelea kupokea maombi na wito kwa vijana wetu ambao wamependa kushiriki michezo. Na kwa siku ya leo kama ambavyo tumekutana hapa, tutakwenda kushuhudia mtanange mzuri kabisa, lakini pia mchezo wetu wa burudani ikiwa ni sehemu ya hamasa, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kuwakutanisha vijana wetu wa kata hii ya Kitangiri, ikiwepo kundi la vijana wetu maafisa wasafirishaji almaarufu kama bodaboda ambao wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na kundi la vijana wetu almaarufu kama Stone FC wanaopatikana kata hii ya Kitangiri. Lengo la bonanza hili kwanza ni kuwaleta vijana pamoja. Tunafahamu kwamba moja kati ya kitu kikubwa kinachowaunganisha vijana mbali na vitu vingine pia ni swala zima la michezo. Lakini pia mbali na michezo hiyo ambayo itafanyika siku ya kesho, itakuwa ni sehemu hasa ya mazoezi. Tunajua vijana tumekuwa na shughuli nyingi, tupo katika shughuli nzima za utafutaji. Kwa hiyo michezo hii ya kesho pia itakuwa ni sehemu ya hamasa, lakini mbali katika hilo itakuwa ni sehemu ya burudani. Kama tunavyojua, mbali na utafutaji wetu ambao tumekuwa nao wa kila siku, lazima tupate sehemu ya walau kupoza ya yale mawazo ambayo tunakuwa nayo. Lakini pia michezo hii imeweza kutumika kama sehemu ya kuwaunganisha. Utakuta hapa kuna vijana ambao aidha walikuwa wazungumzi vizuri, lakini kupitia bonanza hili mimi ninachokiamini wakitoka hapa wote watazungumza lugha moja. Lakini pia mwanzo wa bonanza hili ndio mwanzo hasa wa shughuli zingine. Tafsiri yake bonanza hili kwanza litakwenda kutoa picha na taswira halisi ya namna gani vijana wakati ya Kitangiri wanatakiwa kwenda. Na kubwa kuliko mwaka huu tunajua ni mwaka wa uchaguzi. Na vijana hawa kama inavyofahamika kwamba takwimu inaonyesha vijana ndio kundi kubwa hasa. Na vijana hawa mbali na kutumika katika ndani ya uchaguzi au kutumika katika shughuli mbalimbali, hata katika michezo pia wanazo fani, wanao uwezo wa kuonyesha. Nitumie basi sasa nitoe rai kwa wadau mbalimbali wa soka, wananchi wetu wa kata ya Kitangiri, lakini pia wananchi wetu wa jimbo la Ilemela, kama ambavyo mbunge wetu ni mwanasoka, siku ya kesho tujitokeze mapema sana. Mimi mwenyewe na ofisi yangu basi nitakuwa pale viwanjani kuanzia saa 2 kamili kuhakikisha ninashuhudia bonanza hili ambalo litakuwa naamini litakuwa ni la kukata na shoka. Tumeona hawa wasemaji wa klabu hizi mbili wamekuwa wakitambiana, kila mmoja akionyesha uwezo wake, kila mmoja akionyesha ni namna gani amejiandaa kumkabili mpinzani wake. Kwa hiyo ninachokiamini siku ya kesho, either Stone au hawa wenzetu wa bodaboda, mmoja wao atakwenda kuibuka kidedea. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wetu, tujitokeze kwa wingi, tuwape support vijana wetu. Tunajua pia tunawasupport sana katika swala zima la usafiri. Wao ni maafisa wa usafirishaji, mbali na kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tujitokeze pia kuwasupport kwenye swala lao la burudani ambao wanakwenda kulionyesha kesho.